Yes. Mabibi na mabwana, hii ni Kisemvule, nipo Kisemvule Mpera hapa, wilaya ya Mkuranga. Nikuletea nyumba hii hapa, nyumba kali sana, bonge la jumba mdau wangu, bonge la jumba. Nikikwambia bonge la jumba nielewe mdau wangu, ni bonge la jumba. Mwenyewe anaiuza bei poa kabisa, bei ya kutupa milioni 28 tu. Nyumba ipo Kisemvule hapa, Kisemvule. Inauzwa bei poa kabisa milioni 28 kama unavyoona jumba hili hapa. Jumba limekwenda shule, jumba la kisasa kabisa mdau wangu. Kuna frame mbili hizi hapa hizi bado kuwezeka. Yes. Naona mdau wangu nyumba hii. Nyumba ni kali kabisa, nyumba ni ya kisasa kabisa, ipo Kisemvule. Kilwa Road, barabara ya Kilwa Road mbele kidogo ya kiwanda cha Azam Complex. Unafika hapa site hapa mdau wangu. Hii nyumba ni ya kisasa kabisa, nyumba imekwenda shule, nyumba imejengeka mdau wangu kwa bei poa kabisa milioni 28. Ukiwa na maongezi fika site hapa, kutana na wahusika muweze kuzungumza kuhusu bei mdau wangu. Nyumba sio kuiacha kabisa, bei poa kabisa. Yes. Bado niko nje ya fence. Niko nje ya nyumba, nazidi kuonyesha mandhari ya nyumba jinsi yalivyo. Yaani ukitoka barabara kubwa lami ya Kilwa Road pale pale Kisemvule stendi, kuja hapa kwenye nyumba unachukua bajaji pale, bajaji ni shilingi 500. Ukishuka tu kwenye bajaji nyumba unaiona mdau wangu, ukishuka tu kwenye bajaji nyumba unaiona. Hizi ndo frame zetu hizi hapa, bado kuwezeka tu. Frame ziko mbili, ziko tatu, frame ziko tatu. Bado kuwezeka tu. Eneo lake na square mita 600 hivi. Dokumenti zake za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Nyumba mpya ipo kwenye imekamilika asilimia 90, bado asilimia 10 tu iweze kukamilika zaidi. Njoo mdau wangu, bei poa kabisa milioni 28 tu. Ipo Kisemvule hapa mjini hapa. Kishuka Kisemvule stendi, barabara kubwa, unachukua bajaji shilingi 500 mpaka sasa. Ukishuka tu nyumba unaiona, mwisho wa bajaji hapa. Naona nyumba hii, niko ndani ya fence. Naona nyumba mdau wangu. Nyumba imekwenda shule, nyumba imejengeka mdau wangu. Cheki nyumba. Yes, cheki nyumba mdau wangu. Ona nyumba hii. Yaani nyumba imejengeka mdau wangu. Ukifika hapo unamaliza biashara tu. Huwezi kupepesa macho. Ukifika tunamaliza biashara. Ile ni balcony ya huku wani, hii ni balcony ya huku mbele. Ukifika huwezi kuiacha. Nyumba ina underground. Yes, niko ndani ya nyumba. Nyumba ni underground. Sitting room yake ile kule chini. Unashuka kwenye ngazi hapa ta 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 ta. Ile kule chini ni sitting room. Ile pale ni dining room. Naona eh? Hii hapa ni corridor. Hii ni corridor. Hiki hapa ni chumba cha kwanza, kina madirisha mawili. Bati msauzi. Unaona eh? Hii ndo dining. Hii hapa sitting room. Ni underground, sitting room yake ni underground. Yaani jumba la kisasa mdau wangu. Bei poa 28 tu. Ukifika huwezi kuiacha. Unaona? Ili hapa ni jiko hili. Hapa jikoni. Huku ni store. Unaona? Unaona nakuja huku sasa. Ramani yake ni ya kona kona, unaweza kupotea mdau wangu. Naona huku vyumba vingine hivi hapa. Hiki ni chumba kingine cha pili. Vyumba viko vitatu tu. Hii hapa ni public toilet. Naona? Hii ni public toilet. Huku ndo master bedroom. Naona master bedroom vyumba kubwa hilo. Bonge la chumba rafiki yangu, bonge la chumba. Naona? Hii ndo choo yake. Hii ndo master yake. Naona nyumba hii. Ipo Kisemvule hapa Mpera, mbele ya Azam Complex. Azam nini?
Azam Cola. Bei poa kabisa milioni 28 mdau wangu. Usipepese macho, njoo tumalize biashara. Yaani ukifika ukiwa serious, huwezi kuiacha mdau wangu. Nyumba mzuri sana. Chukua nyumba malizia. Bonge la jumba utafunga mtaa mdau wangu. Bei poa kabisa milioni 28 Kisemvule hapa. Asante.